Nafagia church. Mimi napanga viti church, ukweli ama uongo? Sifanyi hivyo kwa sababu hakuna watu wa kufanya. Wako. Niko na watendakazi wengi church. But ninafanya hivyo maana ni kazi ninapenda, ninajua siri ya kumtumikia Bwana. Sasa maandiko inasema kwamba nawe utamtumikia Bwana Mungu wako. Ehe, naye ataondoa ugonjwa katikati yako. Ukiona kichwa kinauma, wacha kukimbia hospitali, kimbia hapa. Na hakuna mtu ambaye atasema haizi akatumikia Mungu. Nakwambia ukweli, kila mtu ana uwezo ya kutumikia Mungu. Kama huwezi kubeba viti, then unaweza ukafagia. Kama basi utasema uko na homa kali, ukifagia vumbi na kushika, then unaweza ukachukua hivi vitambaa na uende uoshe. Unasema kifua inaniuma. Unajua hii speaker mimi naweza beba peke yangu. Do you know that? Hii speaker mimi naweza beba peke yangu kwa maana hivyo ndio nililelewa. Na naenda nayo na napanga crusade na nafunga mwenyewe na nafanya mkutano. I can do that. Praise the name of Jesus. Naweza connect hiyo wire ya stima. By the way, mimi hakuna kazi ya Mungu siwezi fanya. Naweza connect, naweza jenga. Juzi tumekuwa tukijenga toilet na vijana. Mimi ndio nimekuwa nagonga nyundo. Sifanyi hivyo kwa sababu hakuna wa kufanya. Lakini nafanya hivyo maana najua kuna siri imejificha kwa kutumikia Mungu. Hata kama kuna wale ambao wanafanya, wacha nijiungeko tu nao nifanye nao. Na imesema kwamba nao utatumikia Bwana Mungu wako, number 1, ataondoa ugonjwa katikati yako. Hautaomba ugonjwa itoke. Tunakuombeanga ugonjwa uitoke, maana ulisahau kutumikia Mungu. Tulisoma jana, Pastor Manya alisoma jana, wakati yule jamaa aliletwa. Maandiko haikusema umepona. Mungu alimwambia umesamehewa. Maana kuna dhambi alifanya, kuna makosa alifanya, ugonjwa ikamshika. Sasa ukiona kichwa kinauma, ukiona mgongo inauma, ukiona kifua kinauma, understand Mungu anakuhitaji kwa altar.
Amen.
Kimbia, fanya kazi kwa altar, utapona. Try that. Si ufanye hivyo alafu niambie.
Yes.
Sisi tunajua kitu kinaitwa divine health. Tunajua kuishi kwa divine health. Yaani hata unyeshewe na mvua bado uko tu.
Asante.
Wakati mwingine tunatembeanga kwa baridi bwana, unashindwa, unafika nyumbani unatetemeka, unashindwa kama kesho utafanya. Tena unaamka tena. Okay. Na ataondoa ugonjwa katikati yako.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Hakutakuwa na mtu yeyote kwa nyumba yako ambaye anaweza haribu mimba. Umaisikia mama mimba inatoka? Ukitoka mara mbili mara tatu, wachana na hospitali. Hakuna mtu ambaye anaweza karibu mimba ya mtu ambaye anatumikia Mungu. It's not prayer. Nimekwambia si prayer. Na sijakwambia usiombe. Watu wanaomba bwana. Hii dunia watu wanaomba. Kama hujawahi ona watu wanaomba. Lakini hata kama wanaomba, hao watu bado wanatumikia Mungu. Hauwezi ukafanya moja uache ingine. Tuna pray, tuna fast, tunatumikia Mungu. Tuna give. Hakutakuwa na mtu ambaye na maandiko ikisema kuharibu mimba ni vision ambayo uko nayo. Kuna mtu ako na maono. Alikuwa na maono Januari. Akasema ya kwamba ikifika mwezi wa 9 nitakuwa nimefanya hiki na hiki. Hadi saa hii hajafanya. Maana mharibifu alikuja karibu. Maana hutumikii Mungu. Ehe.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Kama Mungu alisema utaishi 90 years, hivyo ndivyo utaishi.
Amen.
Hauhitaji kupray. Ukitaka kuishi maisha marefu, fanya mambo mawili. Niangalie nikwambie. Niangalie nikwambie. Ukitaka kuishi maisha marefu, si prayer, si maombi, si worship, si praise. Ukitaka kuishi maisha marefu, fanya mambo mawili. One, tumikia Mungu. Hallelujah. Tumikia Mungu. That is one. Then number two, heshimu baba yako na mama yako. Siku zako zitakuwa nyingi hapa duniani. Ama nyinyi mnafikirianga ni prayer? Mungu nisikufe mapema. Mungu nisikufe mapema. Utakufa kama uheshimu wazazi wako na utumikii Mungu. Hiyo prayer haitakusaidia. Si nikwambie ukweli leo? Utaishi 90 years kama utaanza watoto wadogo, kama utaanza kurespect wazazi wako. Na kama utaanza kumtumikia Mungu.
Hauhitaji kupray long life. Hautaki kuomba Mungu nisaidie niishi 90 years. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hiyo ni siri mara mbili ambayo unastahili kujua wakati unatumikia Mungu. One, atakupatia maisha marefu. Number two, ukiheshimu wazazi wako. Ukiheshimu wazazi wako wa kiroho, wa kimwili and so on. Ile siku tutaanza kuheshimu Pastor Amos, maisha yako yataanza tu kuwa marefu. You don't need prayer. Oh. Au uhitaji wa kuwekelea mikono uishi miaka 100. Na hiyo miaka yako haitakuwa na mateso. Tena hutakufa ukisumbua watu. Nafikisha 90 years yenyewe tena ni mateso tu kwa watoto, ni laana tu. Wakikuweka hapo nje hauna nguvu. Do you understand? Mimi guka yangu, guka ya mama yangu mwenye ananiita Kilembwe amekufa na 120, lakini alikuwa anatembea. Sasa nikaenda nikamuuliza siku moja, mzee, ni nini ilikuwa inafanya hivi? Na ni Mkatoliki. Alikuwa Mkatoliki. Kwa nini umeishi miaka mrefu mingi hivi? Mama yangu alikuwa hapo, akasema ni maziwa ya Wakale. Maziwa ya Wakale ndio inafanyanga mtu hivyo, ana ile ya makaa. Gogo yake alikuwa hapo. Akamwambia, wacha kumwambia Mkatoliki, lakini alikuwa anaenda anafyeka fence. Mkatoliki. Wakati mafundi wamekuja kujenga hiyo, wamejenga church kubwa sana, huyo mzee alikuwa anabebanga mawe. Wachana kubeba, kuna mahali walikuwa wanachimba ile kware, mtu aliwapatia tu shamba. Sasa kama anachimba, anachimba, analeta, anachimba, analeta. Mtoto wake ni mmoja kubwa sana hapo, daktari Marekani. Mungu alimsaidia. Yaani ako na 120 lakini kanaweza tembea na fimbo. Macho yake haioni sana, masikio very sharp. Ukiongea hivi amejua huyo ni mtoto wangu. Mtoto wangu fulani. Kama wewe ni mgeni atakwambia hiyo sauti sijaisikia. Very sharp, hata kama hakuoni vizuri. Na 120 years. Siri alitumikia Mungu kwa Catholic, si kwa kanisa ambayo ina pray, si kwa kanisa ambayo inasema fire. Catholic alikuwa anaenda anafyeka. Sasa inasema ya kwamba utaishi maisha marefu. Na hayo maisha, unajua kuna mtu ambaye utazeeka, lakini unazeeka na chungu. Kitu inakushika tu hapa kwa tumbo. That's why kesho yako hujuangi. Praise the name of Jesus. Kesho yako hujuangi. Kitu inakushika hapa kwa tumbo. Wanaenda wanatibu hakuna. Wanatibu hakuna. Uza shamba, unauza. Uza ng'ombe, unauza. Unauza kila kitu ambacho uko nacho. Na unapona, na unaanza kuishi tena. Sasa uanze kula mateso, mateso, mateso. Sema nakataa hiyo katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
I teach you the truth. Ama hujaiona watu kama wanamaliza kila kitu kwa boma. That's why bado unahitaji tu Mungu in your life. Please. Nimekwambia number 1, ugonjwa itatoka. Number 2, hakutakuwa na mwenye kuavya mimba. Number 3, siku zako za hapa duniani zitatimia.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Sasa unaogopanga tu wachawi na waganga for free. Haijasema uta just sit. Thank you so much. Anasema kwamba atatuma utisho mbele ya maadui zako. Sasa wakati unaonanga maadui unasikianga kutetemeka because you are not a servant. Hautumikiangi Mungu. But ile siku utaanza kutumikia Mungu, utaanza kugundua kwamba maadui ni nothing. Hao waganga hakuna kitu watafanya kwa maisha yako. Hakuna. Mimi nimeishi nao. Hakuna kitu mchawi atafanya as long as si prayer. Na sijasema usiombee, usiseme fire kwa waganga. We do that. Lakini hata wakati unafanya hivyo, juu ya kwamba niko na siri ya kutumikia Mungu kwa altar. Every Sunday mimi ndio nakujanga nafagia. Every Sunday mimi ndio napanganga viti. Every Sunday mimi ndio huwa napanguza meza. Hata nikipata wamepanga naweza pangua tena.
Sasa unakwazikanga maana haujui umuhimu wa kutumikia Mungu. Ati mtu akwambie hujafagia hapa vizuri, wataona. Hey, wataona kama ndarudi hapo tena. Wakiongea hivyo hujafagia vizuri, rudi tena. Rudi tena. Ukipata watu wamepanguza viti, panguza tena. Tumikia Mungu. Energy yako itumike Mungu. Jasho yako itumike wakati unatumikia Mungu. Uone kama utapigia watu magoti. Uone kama utaenda kibarua kunyime. Uone kama utaenda kazi. Maana inasema atatuma utisho mbele. Maadui wakitokea hivi wanakuonesha migongo yao. Ukitokea hivi waganga wana umai salimia mtu akakosa kusalimia. Acha kujidharau. Ni power ya serving iko hapo. Akikusalimia hivi anatetemeka maana umebeba altar.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba in Isaiah chapter number 53 verse number 17, maandiko inasema ya kwamba na kila silaha itakayoinuka kinyume na wewe haitafaulu.
Amen.
Na hii unajua watu wana hiyo press ya watu wote. Na usizoee kuomba hakuna silaha itakayoinuka kinyume na maisha yangu itakayofaulu, hakuna silaha. Malizianga hiyo verse inasema, na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Ni wale ambao wanatumikia Mungu, hiyo prayer ni yao. The whole week haujawahi jua kanisa inaendeleaje, haujawahi. Then unasema kila silaha itakayoinuka kinyume na maisha yangu fire. Wakati unasema fire, wakati wanaangalia service kwa mikono yako hakuna. Wakati wanaangalia yule ambaye aliserve, alipanga viti ni pastor. Yule ambaye alifagia, yule ambaye alipanga ni mama. Do you understand? Unaweza ukakosa kupray na bado kuwe safe. Na sikwambii ukosa kupray, nakwambia unaweza ukakosa kuomba na maadui wa kuondokee bila prayer. As long as you are serving God.
Amen.
Pray, sijasema wakati una serve, serve kama kuna kupray. Wakati una pray, pray kama kuna kuserve. Wakati unasoma word, soma kama hakuna kuserve. Hivyo ndio tunafanyanga, tuna grow. Praise the name of Jesus.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba atatuma utisho mbele ya mimi nilisema hivi. Unaona shamba yangu pasa? Area yangu iko safe, hakuna mganga atakaa as long as niko hai. Haujanielewa? Mahali mimi nakaa hakuna mchawi kwa area yangu, kwa kijiji changu hakuna mganga na mchawi.
Amen.
Nakwambia ukweli.
Amen.
Walihama, walienda kwa baba, waliokoka.
Amen.
Mambo yalikuwa matatu. Ilibidi lazima waokoke wale ambao Mungu aliwataka, na ikabidi wale ambao Mungu hawataki wakahama waenda kwa kijiji kingine, na wale ambao kabisa walikataa kuhama na wakakataa kuokoka walisafiri. Mimi nakwambia ukweli, si long prayer, but wakati umetoka kutumikia Mungu. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo zamani, sijaanza saa hii. Tulikuwa tunaenda saa 11 tunapanga church, tunaomba. Baada ya kuomba hivyo tunapanguza viti, tunapanga mitambo. Saa 2 ndio tunaenda kuoga, tunarudi tena church. Siku hizi watu wanafanya hivyo. That's why cancer inatokea, pressure inatokea, ulcers inatokea. Mimi nakwambia utakuwa una meza dawa, utakuwa na meza dawa mpaka hujui kumeza. Yaani umekaa miaka mingi kadawa kaka aspirin kakiingia hivi because umeserve Mungu for long time, kiasi kwamba hata ugonjwa si sehemu ya maisha yako. Na wewe ukiserve pia inaenda kwa watoto wako. Mtoto kanakohoa siku yote mzima, siri hujatumikia Mungu. Ule umekafunika mpaka blanketi ime, lakini bado kanakohoa. Angalia vile unatumikia Mungu. Na inasema hivi, apendi watu wa kutumikia Mungu kwa mikono dhaifu. Sasa kama huwezi tumikia Mungu, wacha. Kufanya unawacha. Kufanya unawacha. Then wacha kabisa. Ama tumika kabisa kwa altar. Unaona vile naongea nikiwa serious because hii ni maisha ya mtu ninaongelesha.
Amen.
Praise the name of Jesus. Funga macho yako. Ambia Mungu nisamehe. By the way, kusamehe kwa sababu ya nini? Kabla ufunge macho. Anakusamehe kwa sababu ya, ama unaomba msamaha ya?
Eh? Yes. Ambia Mungu, nimekataa kutumika katika nyumba yako. Nimekataa, nimekuwa mvivu, nimekuwa mzembe kutumika katika nyumba yako. Najilazimisha tu. Bwana nisamehe. Lord, forgive me. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Bwana wasamehe. Wasamehe Bwana. Kuanzia siku ya leo wapate. Tuko Katoliki. Sikisi watu wakiomba. Ambia Mungu nisamehe. Thank you, Jesus. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Thanks so much. Prayer ingine nitakuombea. Sawa sawa. I pray for you. Baba, acha tunikuombee please. Acha tunikuombee. Acha tunikuombee please. Hiyo mzee ni wa baraka sana. Ni wa baraka sana. Nikija hivi.